Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya Yaumul Eid ni siku kubwa kwa umma wa Kiislamu na ni siku ya furaha kwa Waislamu kote duniani. Siku ya leo ni siku bora na pendwa kwa malaika na kwa Mola wetu mtukufu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakini je, siku ya leo ni siku ya furaha kwa watoto yatima walioondokewa na wazazi wao? Tuliojaliwa kuwa na wazazi wetu siku ya Eid tunakula vyakula vizuri na kuvaa nguo mpya nzuri na kwenda kutembea maeneo mbalimbali na familia zetu kama ilivyo sunna, masha Allah. Lakini huku wazee wetu na jamii wakisahau kuwa wana wajibu wa kuwalisha na kuwavisha watoto yatima nao kuwa furahani siku ya Eid. Hakika siku kama ya leo huwa ni siku ya huzuni kwa kuwa wazazi wao hawapo tena duniani. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayemlisha yatima na akamnywisha mpaka akashiba, basi mtu huyo anastahiki pepo. Lengo la makala hii ni kukuonesha ugumu wa maisha wanaopitia watoto yatima na mama zao wajane. Karibu ushuhudie.
Hali ngumu na huku nina watoto yatima. Jana pia usiku ninakwambia baba, sikuficha. Nimesoma, ee Mwenyezi Mungu, nipe subra na kuwalea watoto hawa yatima. Unipe moyo wa subra. Tokana na nini? Sijafika kujidhulumu nikaona ile hali imekuwa ngumu nikaenda jitilia kamba kitanzi. Hali inafikia hivyo baba. Hali imekuwa ngumu. Kwani mtoto anasaidiwa na baba na mama. Lakini baba ukiona kaondoka, hali inakuwa ngumu kutokana na mama hana uwezo, hana kazi, hana bazi. Napikia uji tu wanangu, sina kitu. Sikumbuki siku nilopika nyama wanangu. Sikumbuki mpaka sasa hivi mimi sikumbuki siku nilopika nyama. Si siku 10 sipiki nyama. Siku si hivi kabla siku 10 pia sipiki nyama, maana sina uwezo wa kununua nyama. Hali imekuwa ngumu watoto hawa, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie, anisaidie.
Maisha mazito na maisha mazito magumu, kula ndio hivyo hivyo, ziki shilingi 50 kwa kusema na ajiri hii ni ya sikukuu, sinayo baba yangu, wacha 200,000 ile 50 haipo. Furaha kusema kwa sababu babangu sinayo, kusema kwa lisabu kwa furaha sinayo. Aenda anafika ndo kama hivyo, hujui nini utakipika, hujui nini utakila, wala hujui nguo ya sikukuu, wala hujui kiatu cha mtoto, ndo hivyo hivyo. Kwa furaha sinayo, inakuja kwa vile Mwenyezi Mungu kashaiumba kuileta, haina jinsi ya kurudi.
Kwa nyama hapa mwanangu, nikakuapia mwaka unafika, usinione shida, sijaitia mdomoni mwangu, sina nisichokipenda sikipati. Nyama inakatalika ka haikuzuru baba? Haikataliki, lakini yote hiyo shida. Shida nakwambia, wakati wa sikukuu na wanangu nachemshia miogo, jukumu nabeba hao wanangu mihogo na wachemshia hapo, wanakaa kitako, pana mamboga yale ya misitu ile ya viazi na atilia na limau, wanakaa kitako wankula. Tuna shida kwa mwanangu. Mimi mama mtu ndo unaniona hivi ndo baba, na hata yule mume pia sinaye. Na wanangu watima na wajukuu zangu watima wamenizongea wote, wengine unaona wote watima.
Kula yetu shida, mavazi yetu tabu, watoto wetu wanasumbuka, hawana mavazi mazuri, hawana kusoma vizuri, hawana ile kula yetu sie. Tokea tulipokula jana mpaka muda huu ndo tunapika. Chai hatuna, hatuna kitoweo, hatuna sabuni sie, hatuna mafuta ya taa, hatuna chochote. Mungu atujalie salama tu.
Baba, unaishi na watoto wangapi hapa nyumbani?
Mama, hapa mimi bwana ninaishi na watoto 10 katika nyumba hii unavyoiona hapa.
Ugumu huu wa maisha yenu hapa nyumbani mnaishije?
Maisha ugumu hausemeki, wewe mwenyewe ndio unaona nyumba yenyewe, unaona hii ikinyesha mvua hapa tabu, hatujui watoto wakae wapi, hatujui pa kupikia wapi. Kwa kweli shida tupu kwa ufupi.
Unakumbuka lini mke wako aliwapikia watoto wako nyama hapa nyumbani?
Kwa ufupi hapa sisi nyama tusifichane bwana, tunapotegemea kula nyama itokeze riziki mwaka hata mwaka, sikukuu hata sikukuu. Tena ile kupata hii amjaliwa yetu, lakini hasa sikukuu hata sikukuu ambayo inatokea riziki ndio unapata nyama kwa watu watugaie, tokee msaada pengine tupate na sisi tule. Kuna kwanza ndio unaona mbali huku. Kwa ufupi nyama sisi mwaka hata mwaka.
Watu wanao uwezo, mimi nawaambia Mwenyezi Mungu awajalie na uwezo waje kutusaidia sisi.
Sikukuu ngumu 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 kwa kwangu baba, ehe, si kwangu mie, naona kwa mtaa wetu wote tuko hali mbaya duni kabisa. Naangamia na watoto, shida niliyokuwa nayo. Baba, Mwenyezi Mungu akujalieni muwe na moyo wa nini, ngale mutuzukuru, ngale tupate pale na sisi tukae kama vile watu wenzetu, tuwe kama wenzetu.
Wapo watakaojaliwa tusaidie kila kitu, msaada wa chakula wasaidie kila kitu.
Amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayemlea yatima kwa wema, basi mtu huyo atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Pamoja na ugumu wa maisha wa familia hizi, kwani kila kitu kwao ni mtihani mkubwa. Nyumba zao ni dhalili, chakula cha kila siku ni mtihani, kuvaa kwao pia ni shida. Mama zao hubaki tu kulia juu ya kesho ya watoto wao. Mama yangu, baba yangu, ndugu wapenda heri wote duniani, kwa kuwa hii ni Idi ya kuchinja, basi wasilisha fedha au kichinjo chako Al Fatah Charitable ili Idi pia kwao iwe furaha. Pia tunapokea chakula na nguo na misaada mbalimbali kwa ajili ya watoto yatima na watu ambao wanaishi katika hali ya mazingira magumu. Tusaidie, hakika watoto wako pia ni yatima watarajiwa. Tustiri ili watoto wako waje kustiriwa baada ya uhai wako, kwani mauti ni mlango na kila mtu atapita katika mlango huo. Asante. Mimi ni Mariam Rashid wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.